Bana.
Unaamini kwenye ushirikina?
Ushirikina na mziki vinaendana.
Wewe umewahi kufanya ushirikina?
Mimi nishawahi.
Mm.
Niliwahi kupata stroke kwa 2018, niliparalyze mkono wa kulia huu. Nadhani unauona.
Acha noma.
Mm.
Lakini nilienda hospitali, dokta akaniangalia, akaniambia, "Dah, mimi nakushauri, taaluma hairuhusu, ila nakushauri sababu zinazosababisha haya mambo wewe hauna. Hebu kachungulia huko kaone."
Yaani kwa madaktari hawaoni.
Yaani haelewi yeye mwenyewe dokta akatumia busara.
Ish.
Nikaenda nikatibiwa kienyeji kwa waganga nikapona.
Na ikawezekana.
Lakini pia kwenye swala hilo la mziki na ushirikina, tunaambiwa mziki ni nyota.
Wow.
Ili uweze kuhiti nyota yako ing'are. Sio kujua, unaweza ukajua na usihiti.
Shish.
Umeona bwana, nyota yako ing'are. Nyota ni nini? Mimi unaijua nyota?
Mm. Hapana kaka.
Haionekani. So unaambiwa kasafishe nyota.
Eh.
Unaenda wapi ili nyota yako ing'are? Unaenda kwa watu wanaoona vitu visivyoonekana. Kwa namna moja au nyingine, wana sanaa na ushirikina ni maisha yao.
Umewahi wewe kumfanyia mtu?
Either wawe wanasema au hawasemi, lakini ndio maisha yalivyo.
Wewe umewahi kumfanyia mtu ushirikina?
Sijawahi ubaya huo.
Ubaya. Kwa hiyo huwa unajifanyia mwenyewe tu upone ufanikiwe.
Kumzuru mtu. Mimi nilikuwa naumwa, nilienda kupona.
Au ulienda kuaguliwa.
Ah, okay.
Na yule mzee pia alikuwa anaweza hata aliyenifanyia naye pia kumzuru, nikamwambia achana naye, tutatue tatizo,
Baddest, kwa hiyo hilo
Hiyo noma.
tusitengeneze tatizo.
ulifanyiwa na mtu.
Ilionekana hivyo, labda ndo maana nilipona kirahisi.
Na ni msanii.
Do.
Hapana, sikuambia.
Ilikuwa ni maisha yako mengine.
Yaani mimi vitu vingi huwaga nikifanyiwa tatizo sitakagi sana kumjua aliyeni,
Bana alifanya nani nani?
Sasa jamani.
kwa sababu inaongeza.